Karibuni Lilian Tasty Foods. Hapa leo tutajifunza mapishi ya bamia. Hapo kuna chumvi, kuna vegetable mix, kuna bitter tomatoes, nyanya chungu pamoja na carrots. Mapishi haya ni ya chini ya dakika 5 tu. Tutatumia na maji vijiko 3 vya chakula. Mapishi haya basi, hapo tunaanza kutayarisha pani yetu kwa ajili ya kupika. Pani hii ni non-stick, kwa hiyo karibuni msubscribe kwa wale ambao hamja subscribe bado, karibuni sana ili uweze kupata mapishi mazuri mepesi. Basi naanza kuweka carrots zangu sasa kwenye pani yangu ambapo franpen hii utaona sijaweka chochote chini kabisa, lakini nimeshawasha jiko hapo. Naweka kwanza viungo vyangu vyote. Karoti nimetanguliza kwa sababu karoti inachelewa kuiva, kwa hiyo naiweka chini kwanza, alafu na zile nyanya chungu zangu nitakuja kuweka bamia juu. Bamia zenyewe zinawahi kuiva, kwa hiyo naziweka juu ziive zaidi na mvuke. Umeona? Maana na bado nahitaji kile kijani na ule ubichi ubichi wake uwepo. Naongeza chumvi hiyo naweka pamoja na ile mchuzi mix wangu ambayo inasaidia kuweka ladha kidogo. Mboga hii ni ya vegetables, kwa hiyo siweki mafuta kwa siku ya leo kabisa. Situmii mafuta, natumia tu maji plain kabisa. Wakati mwingine unaweza ukatumia pia labda kama umechemsha mchuzi wa kuku ama umechemsha nyama ya ng'ombe, basi ule mchuzi wake unaweza kuutumia badala ya kuweka tu maji plain. Sasa mimi kwa sababu nilitaka kuonyesha tu kitu simple kwa yule ambaye, kitu chepesi kwa yule ambaye anataka kupika nyumbani kwake, hana vitu vingi vya kuweza kuchanganyia, basi ana vitu vichache. Unaona hapo imekwisha chemka kiasi, unaona kwa juu mfuniko wetu unaonyesha kabisa kuchemka kwake, kumeshachemka. Kwa hiyo karoti zile hazitakiwi kuiva pia sana. Kwa mtu ambaye anapenda kula vyakula ambavyo unatamani kula raw, vyakula hivi vyote vinaweza kuliwa vibichi kabisa. Na wakati niliwahi kuwa Kariakoo, kaka mmoja akaniambia wakati ananiuzia, hizi sisi kijijini kwetu tulikuwa tunakula mbichi kabisa huko Tanga huko ndani ndani, anasema hizi nyanya chungu. Kwa hiyo bamia nimeona watu wengi pia wanakula mbichi, hasa wale ambao wana matatizo ya magoti. Carrots tunakula mbichi kwenye salad, kwenye kachumbari, unatafuna ni vizuri, lakini ukitaka basi kuzipata kidogo uziungeunge, basi unaunga kwa namna hii, inakuwa ni nzuri kwa kweli. Unaweza kula na ugali. Unaona hapo nyanya chungu hiyo imekwisha pata kuiva. Haya ni mapishi ya chini kabisa dakika 5. Ndani ya dakika 5 kama unapikia gesi na hata kama unapikia umeme. Kwa mkaa ndo kidogo itachukua muda, sababu mkaa mpaka ukolee. Unaona, lakini moto ni ule ule, joto ni lile lile linalotakiwa. Ndani ya dakika 5 vifaa hivi vyote vimeiva. Hapo naweka nani zangu hapo kidogo ambazo niliziona ni vizuri kuongezea kwa ajili ya kuweka ubora kidogo. Basi hapo naongezea ufuta wangu mweupe huo naweka kwa juu hapo, alafu nakuja kuweka tena na zabibu kavu kwa juu pia, ambazo zinafanya chakula changu tu kiwe na muonekano mzuri. Kwa hiyo nitaongezea na vile ambavyo kuna kasukari kidogo kwenye zabibu kavu hizo, basi zinaleta hiyo saladi yangu, hiyo vegetable yangu napoweka kwenye chakula, kama unakula na ubwabwa, kama unakula na ndizi za kukaanga, kama unakula na mashed potatoes, inapendeza, inakuwa nzuri sana. Basi chakula chetu kimeshaiva, unaona chini kule yale maji yote, vijiko vyetu vitatu tu tayari vimeshakauka, na sasa kila kitu chetu kimeiva, na unaona kijani kilichopo bado kwenye hizo bamia. Okra ni muhimu sana zibaki na kijani chake. Unaona karoti ni muhimu zisiwe zimeiva sana zikawa tepetepe kabisa, zinaondoa ubora wa kile ambacho kiko ndani ya kifaa hicho. Kwa hiyo chakula chetu kiko tayari hapo kwa ajili ya kuwekwa kwenye bakuli na kuliwa, na hata ugali unakula nayo ukiwa na rosti lako pembeni pia, kama umepika la nyama au nini hivi vikawa pembeni, unaongezea, inapendeza. Kwa hiyo unaweza ukafanya ni mbadala pia wa mchicha au spinach, siku unabadilisha. So kila siku unakula tu mboga hiyo hiyo tu.
Basi hii nayo ni nzuri sana. Karibuni sana.